Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa maudhui katika riwaya ya Nguu za Jadi. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu ili tuweze kuangazia baadhi ya maudhui ambayo mwandishi huyu Clara Momanyi ameweza kuyaangazia katika riwaya hii yake. Kumbuka baadhi ya maudhui ama kumbuka dhana ya maudhui ni maswala makuu ama jambo mahususi ama maswala mahususi ambayo yanazungumziwa katika kazi ya fasihi. Katika kitengo ama katika kipindi ambacho kilitangulia tuliweza kuangazia maudhui ya umaskini, maudhui ya usaliti na pia tukaangazia maudhui ya unafiki kando na maudhui hayo mengine. Leo basi nakukaribisha tuweze kuangazia maudhui ya uongozi mbaya, maudhui ya ufisadi, maudhui ya utabaka, lakini pia maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Moja kwa moja tutaweza kuangazia maudhui haya aghalabu tuweze kuona kwamba baadhi ya matukio haya ambayo yanaonyesha kwamba kuna dhana ya haya maudhui ambayo nimetaja, maudhui ya ufisadi, uongozi mbaya, utabaka na ukiukaji wa haki za watoto. Mwanzo tutaangazia maudhui ya ufisadi, na ufisadi umejitokeza kwa njia mbalimbali. Kumbuka ufisadi pia ni dhana ya mulungula ama kuna mapendeleo fulani ambayo yanafanyika katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Sasa ufisadi umejitokeza kwa njia mbalimbali kupitia baadhi ya wahusika na unachukua sehemu kubwa katika riwaya hii. Sasa ufisadi ni maudhui makuu sana kwa sababu yamechukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo tutaweza kuangazia labda matukio haya. Kwa mfano, kutozingatia ujuzi, maarifa au taaluma ya mtu katika ajira kunasababisha ufisadi. Kwa mfano, serikali ya Mtemile Suria tunaona kwamba inawaajiri watu wasiokuwa na ujuzi wala maarifa, na tunaona kwamba walio na uwezo huo wanaachwa. Sasa ni jambo la ufisadi hapo. Pia tunaambiwa ajira zinatolewa kwa kile mwandishi anasema ni kibubusa, ni katika njia ya kujuana, hasa katika misingi ya ukabila, na hali hii inasababisha hujuma katika uajiri na kuzorotesha pia uchumi wa nchi. Sasa nafasi za ajira, kazi zinapeanwa kulingana na vile watu wanafahamiana. Huo ni ufisadi. Lakini pia ufisadi unasababisha ukiukaji wa maadili ya kitaifa, kwani tunaona mauaji ya kifamilia yakikita mizizi. Tunaona kwamba ni mambo ambayo yanaangaziwa hapo. Kwa mfano pia taasisi na mashirika ya serikali yanamilikiwa na mitandao ya wezi. Hivyo inakuwa ni tatizo. Kwa mfano nchi inakosa hadhi yake. Ni jambo ambalo linasababisha ufisadi. Na labda jambo lingine ambalo ni dhana ya ufisadi katika riwaya hii ya Nguu za Jadi ni rasilimali ya nchi inafujwa na watu walio tuseme kwamba ni watu walioshabiki wizi ama ni wezi ambao wanafuja mali ya umma. Kwa hivyo huo ni ufisadi ambao unaonekana dhahiri shahiri katika riwaya hii. Lakini pia polisi nao wanaendeleza ufisadi pale wanapowatoza madereva wa Lonare faini zisizoeleweka, pale Lonare anapohangaishwa na polisi kwa makosa madogo madogo. Kwa mfano unaona kwamba anapokonywa leseni na kadhalika, mambo hayo yanaelezwa hapo. Maudhui ya ufisadi yanajitokeza pale kundi la mabwanyenye, kundi hilo la mabwanyenye inapohujumu tuseme dhamana ama dhamana na hawala za serikali, huo ni ufisadi. Ufisadi pia ni unajidhihirisha kutokana na upokeaji wa hongo unaonekana pale watu waliotumia ama waliotumwa kumkatizia Lonare maisha. Kwamba walipomjia na kumuonyesha pesa walizopewa na maadui zake ili kumuua. Kwa hivyo ni ufisadi hapo, kwa sababu wale ambao wameweza kumpa maadui wa Lonare hela waje wamuue ni hela za umma ambazo labda huenda zikatumiwa kufanya kitu cha maana.
Lakini pia kitendo cha Sagilu kujaribu kumhonga Mangwasha kwa pesa ili afaidi penzi lake pia ni kitendo cha ufisadi, jambo ambalo linadhihirishwa katika ukurasa wa 60 pale. Kwa hivyo ni ufisadi wa hali ya juu. Lakini pia ufisadi mwingine ama dhana ya ufisadi katika riwaya hii unajitokeza kwa mfano kauli ya Mtemi Lesulia ya kuamuru jalada la ardhi ya Matango kufichwa ni ufisadi. Huo ni ufisadi wa hali ya juu. Lakini pia tunaona kwamba alitaka kuondoa Waketwa ambao wasinge ama wasimpigie kura yule Lonare au Mbaji, na tunaona kwamba wakashindwa na yeye. Ni jambo ambalo linaonyesha hapo ni ufisadi wa hali ya juu. Lakini pia ufisadi mwingine katika riwaya hii ni unasababishwa na mkewe Mtemi Lesulia kwa jina Nanzia. Na huyu Nanzia pamoja na Mbwashu wanamiliki ardhi hiyo, huku akisema ni ardhi hiyo ilikuwa imetengewa ujenzi wa soko, na tunaona kwamba hivi vyote vinaashiria ufisadi ambao unaendelezwa na utawala huu wa Mtemi hapa. Lakini ufisadi unaonekana pale Sagilu na Sihaba wanapojaribu kumshawishi Mbaju kwa kila njia ili asifanye ama asifanyie Lonare kazi katika ukurasa wa 98, jambo ambalo linaonyesha ufisadi wa hali ya juu. Labda kuendeleza dhana hii ya maudhui ni kwamba maudhui ya ufisadi yanaendelezwa pia na Mtemi na jamaa yake pamoja na marafiki zake. Kwa mfano wanapojaribu kuwapoka Waketwa ardhi ya Matango kwa njia zisizo halali na hongo inatolewa kwa Chifu Mshabaha, Sagilu na Sihaba katika mchakato huo. Kwa hivyo ni ufisadi ambao kwa kweli umepitiliza. Lakini kitendo cha kuchomea wenyeji wa Matango nyumba na kuwafurusha kutokana na ni jambo ambalo linasababishwa ama linatokana na ufisadi, kwani kuna vijana tunaona kwamba kuna vijana ambao walihongwa aghalabu kutekeleza uhalifu huo. Kwa hivyo ni ufisadi pale pia. Lakini tunaona kwamba Sihaba anapotumwa na Sagilu kusambaza vijikaratasi, kuwataka Waketwa wahame kutoka Matango, hii ni hujuma inayotokana pia na ufisadi. Kwa hivyo msikilizaji wangu, unaweza ukaona matukio haya ya ufisadi hapa na matukio mengine. Lakini labda tunaweza pia tukazungumzia maudhui ya ufisadi pia yanaendelezwa na taasisi ya magereza, kwani tunaona milango ya gereza ikifunguliwa ili wahalifu kama vile Sihaba watoke. Tunaona kwamba jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 85, Sihaba naona anafanya makosa makubwa, lakini anaachiliwa aenda tangamane na raia wa kawaida. Ni ufisadi ambao unatumika katika kitengo hicho. Labda jambo lingine ni kwamba Mrima naona pia kwamba anapokea mlungula kutoka kwa Sagilu, na ni katika hali yake ya kuhujumu kampeni za Lonare na kumuunga mkono agharabu Mtemi Lesulia, jambo ambalo linaelezwa kati ya ukurasa 105 na ukurasa 114. Lakini pia ufisadi unaibuka Lonare anapomwambia Sagilu, "Nimekuja kukukabidhi mlungula huu ama mlungula huu uliokuwa umempa Mrima," jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 14. Kwa hivyo ni baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha kwamba ufisadi umekithiri katika jamii hii. Lakini maudhui ya ufisadi pia yanaendelezwa na mhusika Ngoswe. Tunaona kwamba anashiriki katika biashara haramu za dawa za kulevya ambazo zinasambazwa nchini kwa siri, na ijapokuwa sheria kali zilipitishwa nchini kuhusu dawa hizo, tunaona kwamba huyu Ngoswe hakuna jambo lolote ama hakuna sheria ambayo inaweza ikasababisha afungwe. Kwa hivyo ni maswala na ufisadi. Lakini kupitia kwa Mashauri pia tunaona kwamba ufisadi unaendelezwa pale anaposhirikiana na Sagilu kufisidi ama kufisidi tuseme hivi kufisidi vipusa na meno ya ndovu. Kwa hivyo ni ukurasa 127 jambo hilo linaelezwa kwa kina. Labda katika hali ya kukamilisha maudhui haya ya ufisadi ni kwamba kwa mfano pia maudhui haya yanaendelezwa na Mtemi na Sagilu. Kwa mfano wanapotumia vishawishi vya pesa kuwahonga vijana ili agharabu wazue vurugu na kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu, na ni jambo ambalo linafanyika katika katika eneo la Matango. Kwa hivyo msikilizaji wangu, naomba tuangazie maudhui ya uongozi mbaya. Na uongozi mbaya inamaanisha kwamba unaweza kuwa ni uongozi mbaya katika serikalini, lakini pia ukawa ni uongozi mbaya katika taasisi, kwa mfano familia, kwa sababu familia pia ni taasisi. Kwa hivyo tutaangazia uongozi mbaya kama maudhui yalivyosawiriwa katika kazi hii. Na uongozi mbaya serikalini unaonekana kupitia kwa Mtemi Lesulia ambaye gharabu alitawala kwa mkono wa chuma. Kauli tunaona kwamba alizitoa zilichukuliwa kama sheria, jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 7. Kitu chochote ambacho huyu Mtemi Lesulia alisema ikawa kwamba ni sheria, hivyo kwamba akawa kwamba ni dikteta aina fulani. Lakini Mtemi anaonekana kuongopewa na raia wake, na hili linabainika pale Mrima anapomkanya mkewe asijaribu kukutana na Mtemi. Kwa mfano kumaanisha kwamba si mtu mzuri na raia wanamuogopa, na mtawala hapaswi aghalabu kuogopwa, anafaa tu kuheshimiwa hapo. Sasa iwapo huyu mtawala ataogopwa kiwango hicho, basi tunaona kwamba uongozi wake si uongozi mzuri. Lakini uongozi mbaya pia unaonekana kupitia kwa kiongozi huyu ambaye anashirikiana na raia wake kuwanyanyasa raia wengine, kwa mfano kuwachomea makazi yao. Kumaanisha wale ambao wanachomea makazi yao ni hawa Waketwa. Na hii ni ishara ya uongozi mbaya wa kutenga na kubagua. Sasa anatenga na anabagua raia kulingana na kile ambacho anaona kwamba kitamsaidia labda kwa njia moja au nyingine kupiga siasa zake. Kwa hivyo ni uongozi mbaya. Lakini pia uongozi mbaya unaendelezwa na huyu chief kwa jina Chief Mshabaha. Tunaona kwamba kwa mfano kumnyanyasa Mangwasha kazini na kutojali kazi nyingine anazotekeleza katika afisi yake. Hapo inaonyesha kwamba huyu Chief Mshabaha kwa kweli ni kiongozi ama ana uongozi mbaya, ama sera zake za uongozi sio sera za kuigwa. Lakini pia maudhui ya uongozi mbaya sema yanaendelezwa kupitia uteuzi mbaya wa viongozi katika serikali ya Mtemi Lesulia. Na Sagilu anapewa cheo kikubwa, lakini kinamfaidi yeye binafsi, ilhali mwanasheria Mafaba anayehudumia serikali anahujumu uchumi wa nchi kupitia kwa kesi ambazo ama kesi zisizozingatia maadili na sheria za nchi. Kwa hivyo ni uongozi mbaya. Lakini pia maudhui ya uongozi mbaya yanaonekana kupitia kwa viongozi wa nchi wanaoruhusu matendo maovu kama vile ufisadi, uporaji na tuseme uporaji wa rasilimali za nchi. Kwa hivyo ni dhana ya uongozi mbaya. Kwa hivyo uongozi mbaya hapo kama maudhui unaendelezwa. Labda tufikiri pia ama tueleze mfano wa uongozi mbaya unaonekana pale ambapo serikali haina mipango yoyote ya kuimarisha tuseme ajira ya vijana wanaohitimu katika shule na vyuo vikuu. Tunaona kwamba hakuna mikakati maalum ya kuwakinga dhidi ya dhoruba za maisha. Naona pia wasichana wadogo wadogo wanahangaika mijini na mitaani, huku wakizalisha wakiwa na umri ama wanapata watoto wakiwa umri mdogo, na pia unaona kwamba vijana wa kiume wanahangaika mijini bila ajira. Hizo ni sera zote ama tabia hizo zote zinasababishwa na serikali ambayo haina sera nzuri za kusaidia vijana wao. Sasa huoni uongozi mbaya. Lakini ijapokuwa Mtemi Lesulia alikuwa ameshinda kiti cha mtemi wa nchi mara mbili, haikubadilisha sera za uongozi mbaya. Anabaki tu kuwa kwamba ni kiongozi dhalimu, anaendeleza dhana ya ufisadi. Kwa hivyo hata ingawa amekuwa kiongozi hapo, hatuoni jambo lolote ambalo limeweza kubadilika hapo. Kwa hivyo hapo kuna uongozi mbaya. Uongozi mbaya pia katika serikali unasababishwa na mafunzo hafifu ya wataalam. Kwa mfano katika mfumo wa elimu ama mifumo ya elimu, wataalam wasiohitimu vyema kama vile marubani na tuseme manahodha pia vile vile wanasababisha maafa safarini kutokana na uongozi usiojali hitimu ama hatma ama tuseme maono ya watu. Serikali inawaajiri walimu na madaktari wasiohitimu, jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 44. Hapo unaweza ukasoma aghalabu uweze kulielewa hapo.
Na maudhui ya uongozi pia yanaendelezwa kupitia kwa mtemi wa nchi pale anaposhirikiana na wezi wa mali ya umma, walafi, watu ambao wana ubinafsi, na tunaona kwamba jambo hili linasababisha basi nchi ifilisike na uongozi mbaya hapo unaonekana. Lakini kwa mfano Mtemi Lesulia anamwambia Sagilu ahakikishe jalada la ardhi halipatikani anaposhirikiana naye kuwapotoka Waketwa ardhi yao. Huo ni uongozi mbaya ambao unaendelezwa hapo. Labda katika hali ya kumalizia maudhui ya uongozi mbaya tunaweza pia tukamuona huyu Mtemi Lesulia kama kiongozi ambaye kwa kweli hana sera za uongozi, tuseme uongozi bora. Sasa anakuwa ni uongozi mbaya. Kwa mfano maudhui haya ya uongozi mbaya yanaendelezwa sasa na huyu Mtemi Lesulia na familia yake. Tunaona kwamba hakuweza kumpa huyu mwanawe Ngoswe tuseme uongozi unaostahili katika malezi yake, na hii ndiyo maana Ngoswe anashiriki ulevi, anashiriki ufuska, anashiriki uasherati, anashiriki uzinzi, na ni mambo ambayo yanaonekana. Lakini pia huyu Ngoswe anashiriki katika biashara haramu, kwa mfano biashara za kuuza dawa za kulevya. Na maudhui ya uongozi mbaya pia tunayaona kupitia familia ya Mrima. Tunaona kwamba Mrima hakuweza kuongoza vyema watoto wake kutokana na ulevi hadi wakamsahau kama mzazi wao. Kwa hivyo ni uongozi mbaya hapo katika kitengo cha familia. Kwa hivyo hapo tumeweza kuangazia maudhui hayo ya uongozi mbaya. Basi msikilizaji wangu, ningeomba basi tuweze kujadili baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha kwamba maudhui ya utabaka. Na utabaka ni hali inayosababishwa na jamii aghalabu kujibagua katika makundi. Inaweza kuwa ni hasa makundi mawili, inaweza kuwa ni kundi la kitajiri ama kundi tajiri, inaweza kuwa pia ni kundi maskini au wenye mali na vio na wasio navyo ama wasio na vio. Na utabaka unaonekana katika jumuiya inayozungumziwa. Kwa mfano katika ukurasa wa 7 tunaona kwamba ni nchi ya Matao. Inazingatia utabaka. Kuna matabaka ya juu ama kuna tabaka la juu linalohusisha wakwasi. Sasa tabaka la juu ni wakwasi, matajiri na wakuu wa serikali ambao pia wamejitenga na kuishi katika mtaa wa kifahari uitao Majuu, jambo ambalo inaelezwa katika ukurasa wa 7 hapo. Lakini pia ukiangalia ukurasa wa 51 utaweza kuelewa matabaka hayo. Lakini pia kuna wananchi wa kawaida wanaoishi katika mitaa na tuseme kwamba matabaka ya chini na yale ya kati, kwa mfano vile Majengo, Matango na Majaani, na hawa wanahusishwa na wanaofanya kazi tuseme viwandani, tuseme ni matarishi ama wanafanya kazi mashambani, lakini pia ni matopasi au watu ambao wanafanya vibarua vya hapa na pale. Na tunaarifiwa nchi ya Matuo ilishikilia utabaka, na tunaona kwamba matajiri wakawa wenye nchi na wananchi wakasalia kuwa wananchi. Hayo ni baadhi ya maudhui ya utabaka yanayoelezwa kuwa tabaka la juu ndilo lililomiliki nyenzo za uzalishaji mali na ndilo lililohujumu dhamana na hawara za serikali. Kwa hivyo tabaka hili linahusishwa na watu kama vile Mtemi Lesulia, Sagilu, mkewe Mtemi Lesulia kwa jina Nanzia Mbashu. Kwa hivyo lakini pia hata Ngoswe, kumbuka Ngoswe alikuwa ni mwanawe Mtemi ambaye anaishi katika kasri la kifahari, hasa ikizingatia kwamba huyu alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mtu ambaye alipenda anasa sana. Lakini kando na kuwa mzinzi na kupenda anasa, tunaona kwamba anashiriki katika shughuli za kuuza dawa za kulevya hapo. Lakini maudhui ya utabaka pia yanabainika kupitia mhusika Mangwasha anaposhangaa kumuona Mbwashu akiwasili pale kanisani kwa gari aina ya Land Rover, na tunaona kwamba kumaanisha kwamba hadhi yake haimruhusu kutumia gari kama lile, jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 68. Lakini aidha mke wa Mtemi Lesulia kwa jina Nanzia naye anawasili pale kwa gari la aina ya pickup, ukurasa wa 71 hapo inaelezwa. Kwa hivyo ni watu katika matabaka tofauti tofauti. Labda pia katika maudhui haya ya utabaka ni labda tuangazie, labda tutamuona Cheia Cheiya akitamani maisha ya kifahari kutokana na utabaka uliokuwepo, anafanya usuhuba na Mashauri anaishi mtaa wa majuu, naye akapata kuishi huko, jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 118. Lakini pia maudhui ya utabaka yanaendelezwa na mhusika Mashauri anayesimulia kuhusu kisa cha mfalme wa Ufaransa wa miaka ama na malkia wake kwenye karne ya 18. Na tunaona kwamba raia waliishi katika umaskini huku tabaka la mfalme likiishi maisha ya kitajiri. Sasa ni huyu mhusika Mashauri anaeleza kuhusu aliyekuwa mfalme wa nchi ya Ufaransa na malkia. Sasa wao walikuwa wanaishi maisha mazuri, maisha ya kitabaka, lakini raia ama wananchi wa kawaida walikuwa wakiishi maisha ya rabsha, maisha ya tenge tahanani, maisha ya ukosefu, maisha hohe hahe. Kwa hivyo ni dhana ya utabaka hapo. Basi msikilizaji wangu, naomba tuangazie maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Ni jambo ambalo mwandishi ameweza kuliangazia kwa undani kabisa. Na haki ni utendaji ama ufuatiliaji na utumiaji wa sheria na kanuni katika hali ya kutimiza jambo fulani. Kwa hivyo tutaweza kuangazia haki ni utendaji ama ufuatiliaji na utumiaji wa sheria. Kwa hivyo labda tutaangazia sheria hizi zimevujwa kiasi gani, labda nani ambaye hafuati sheria na mbona hafuati sheria, na labda anamfanyia nani. Kwa mfano ukiangalia katika riwaya hii utagundua kwamba watoto agharabu wanadhalilishwa. Na Mangwasha pale mwanzoni akihangaika na wanawe peke yake bila baba yao, na Mrima anashiriki ulevi, maisha yake ya anasa hadi kuachishwa kazi. Sasa hapo anakiuka haki za watoto huyu Mrima kwa sababu anaacha kazi hiyo yote kwa mkewe kwa jina Mangwasha. Na kwamba hajishughulishi na malezi ya wanawe kama vile kuwalisha, kwa mfano kuwavisha, kuwasomesha, lakini pia kuwapa malezi mema kama mzazi. Sasa anakosa kuwajibika pale anaposhurutishwa na kuishi na jamaa yake na kutowajibika. Kwa hivyo hapo maisha ya huyu Mrima yanaelezwa. Kwa hivyo hapo ni ukiukaji wa haki. Lakini maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto pia yanaonekana pale wasichana wadogo wanapozalishwa wakiwa bado hawajatimiza tuseme umri wa kujitwika majukumu kama hayo, jambo ambalo linaelezwa katika ukurasa wa 137 hapo. Na tunaona kwamba pia maudhui haya yanaendelezwa kupitia kwa taswira anayochora mwandishi kuhusu watoto wenye umri mdogo. Hawa wanaishi katika barabara na vichochoro vya mji huku wakinusa gudi ama ile glue na magunia ya taka yakiwa migongoni mwao. Na huu ni ukosefu wa malezi mema unaotokana na gharabu, umaskini wa wazazi. Na kwa hivyo kwa jumla maudhui haya yanaendelezwa katika nchi ya Matuo ambayo inaonyesha kwamba kuna kunyanyasa watoto, watoto labda hawali wakashiba, wanafanya kazi ambayo sio nzuri hapo. Lakini pia maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto pia tunayaona kupitia kwa vitendo vya huyu mhusika kwa jina Sihaba. Huyu anapohusisha wasichana wadogo katika biashara ya ukahaba ili agharabu ajinufaishe kifedha. Huwa pia anakiuka haki ama anakiuka haki za watoto. Kwa mfano ukisoma ukurasa 141 utagundua kwamba huyu Sihaba alikuwa na msururu wa kuwachukua wasichana wadogo anawaweka katika madanguro hapo. Kwa hivyo ilikuwa ni shughuli za ukahaba. Kwa hivyo hapo kwa njia moja au nyingine anakiuka haki za watoto. Hivyo kwamba ni jambo ambalo mwandishi ameweza kuliangazia hapo. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya matukio ambayo yanaonyesha kwamba kuna ukiukaji wa haki za watoto. Basi msikilizaji wangu, niseme kwamba ninashukuru sana kwa kunipa sikio lako. Labda tu kwa kiduchu ni kwamba baadhi ya maudhui ambayo tumeweza kuangazia ni maudhui ya ufisadi. Kwa hivyo tumeweza kusema ufisadi ni nini, lakini pia tukaangazia matukio ambayo yanaonyesha kwamba ufisadi umeonyeshwa ama ufisadi umesawiriwa katika riwaya hii. Tukaangazia pia uongozi mbaya.
Dhana ya utabaka pia ni baadhi ya jambo ambalo tumeweza kuliangazia, na mwisho kabisa katika maelezo yangu nimeweza pia kuangazia maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Kumbuka hii ni mifano ya maelezo ambayo baada ya kufanya utafiti wa kina nimeweza ama tumeweza mimi na kundi langu kugundua kwamba haya ni baadhi ya maudhui. Kumbuka katika kipindi hicho kilichotangulia pia tuliangazia maudhui manne. Sasa hivi leo pia tumeweza kuangazia maudhui manne. Katika kipindi kijacho katika dhana ya maudhui pia tutaweza kuangazia maudhui mengine. Basi nikushukuru sana na niseme kwamba hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.